Mzee. Kutengeneza mzee mzuri siku za mbeleni, washauri wa mji, washauri wa kifamilia, wakata maneno magumu, sehemu ambayo unaweza ukaenda kutafuta neno lenye kusaidia kukushauri. Msingi wa mambo hayo yanatengenezwa utotoni. Mlee mtoto njia impasayo na hata iache atakapokuwa mzee. Jukumu la kulea ni jukumu zito, na muhusika wa kwanza ni mzazi. Kwa hiyo Mungu anasema hakikisha unamlea mtoto kwenye mazingira ambayo kwayo atamuona Mungu katika maisha yako wewe na katika maisha yake yeye binafsi. Amen. Na wale waliohudhuria semina ya mafundisha malezi na familia, nimeonyesha vifaa vitano vya malezi. Kifaa cha kwanza nimesema maombi. Muombe mtoto, piga magoti sana kwa ajili ya mwanao, muombee sana mtoto. Kwa maombi utadhibiti tabia ya mwanao. Kwa maombi utakuwa dereva wa tabia ya maisha ya mtoto wako. Kwa maombi utaongoza mwanao mpaka kesho yake njema yenye nuru. Lakini la pili, mfundishe mtoto wako neno la Mungu. Mwambie kile ambacho Mungu anakisema. Muonyeshe ahadi za Mungu juu ya maisha yake. Kwa njia ya neno la Mungu mtoto wako utamuongoza ili awe tokeo lile ambalo Mungu analipenda, tokeo lile ambalo Mungu analitaka. Bila sema waovu wakiongezeka taifa linaugua, lakini wenye haki wakistawi mji unafurahi. Kwa hiyo malezi mazuri inatusaidia kuzaa watu ambao itafanya mji ufurahi, sio mji uomboleze. Kwa hiyo kwa kumwonyesha neno la Mungu utafanya maisha mtoto iwe takatifu na yenye adili. Jambo la tatu ambacho ni kifaa tena cha kulelea. Amen.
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 Muonye mtoto. Muonye mtoto. Amen. Efeso sura ya 6 inatueleza vizuri kwamba bali umlee katika adabu na maonyo ya Bwana. Katika adabu na maonyo ya Bwana. Maonyo maana yake ni kwamba wewe nisione ukifanya hivyo, wewe ile unalofanya inakupa shida, wewe maonyo. Muonye mtoto jambo ambalo linaenda kumletea madhara, na mwelekeze juu ya jambo litakalompa faida sasa hadi uzeeni. Kifaa cha nne, fimbo. Biblia sema kwa fimbo ya adhabu utaokoa nafsi ya mwanao na mauti. Biblia sema wala usimnyime mwanao mapigo, bali utamuokoa na mauti. Tena anasema mpige mwanao naye atakustarehesha. Usiende hata kwenye maeneo yenye harusi, alafu una binti yako unamuozesha au kijana wako unamuozesha, unasema unajua mimi kijana wangu huyu, yaani nashukuru kijana wangu huyu sikuweza kumpiga, yaani sijawahi kumpiga maisha yake yote. Hauna akili. Mungu anasema usimnyime mwanao mapigo na utamuokoa nafsi yake na mauti. Na anaorodhesha kifaa cha malezi kama fimbo imo, na anaonyesha kidadi kiwango cha kuchapa. Anasema mchape utamuokoa. Alafu nyingine anaandika tena anasema kwamba kwa machubuko ya fimbo utaokoa nafsi yake. Anaposema machubuko ya fimbo na kwamba chapa kwa awamu ya kwanza ya kawaida kama naweza kusikia. Anasema awamu nyingine ukiona umerudia, chapa fimbo ichubuke, kwamba fikisha fimbo kwenye kiini cha maumivu yake, ili ajue kwamba kwa tendo hili itanisababishia maumivu. Na maumivu yanayosababishwa na fimbo inabashiri au inatabiri kwamba kama jambo hili lilivyokufikishia maumivu kwa njia ya fimbo hii, itakufikishia pia maumivu ya kiroho, itakufikishia pia maumivu ya maisha. Achana na jambo hilo. Kwa hiyo Mungu ameonyesha kama kifaa cha tatu kwamba usimnyime mwanao mapigo. Kwa tunapoongea mbele ya watu mambo, fikiri kuhusu uelewa wa watu. Wengine wana tafsiri wanaona kabisa huyu ana matatizo. Mungu amesema usimnyime mapigo, utaokoa nafsi yake na mauti. Tena sema mpige mwanao naye atakustarehesha. Lakini kifaa cha tano, amen, hichi ndio kifaa ngumu, utakiwi kuitoa rejareja. Laana.
Biblia inasema apigaye baba yake na alaaniwe, apigaye mama yake na alaaniwe. Na katika wachungaji wote kwenye Biblia kila mmoja alipewa laana ili kudhibiti kundi, na wote wenye mamlaka thabiti ambazo ni kiroho na kimwili wamepewa nguvu ya laana kama udhibiti wa mwisho. Ndio maana Biblia inasema mtoto ambaye anadharau mzazi anasema amelaaniwa. Na Mungu anatoa onyo kwamba usiingie kwenye mgogoro usio wa maana na mwanao, isije kamuingiza mtoto kwenye mazingira ambayo aidha anaweza kupata laana yako au aidha anaweza kumuongoza kwenye kupata tamaa. Biblia inasema na ninyi wazazi msichokoze watoto wenu wasije wakavunjika moyo. Kuvunjika moyo kunafanya anguke kwenye watoto wa mitaani. Matokeo ya watoto wa mitaani sio kwamba ni wamefiwa, bali wamekata tamaa wengi wao. Kwa hiyo laana inatakiwa iwe kitu cha kujizuia nao zaidi na ujifunze kwa Mungu. Tunamfanyia Mungu makosa mabaya sana, lakini bado hajatulaani. Ila waliokataa kabisa tunasema amelaaniwa asiyempenda Kristo. Paulo anasema na alaaniwa asiyempenda Bwana. Kwa hiyo mzazi ana nguvu ya kulaana kwa maisha ya mtoto kabisa. Ila utakiwi kuwa na hasira ya kipumbavu kifuani mwako, usije ukalaani kwa haraka. Hicho ndicho kifaa ambacho nakushauri kwamba iache ghalani. Iache ghalani. Kifaa kama hicho chomoa tu akikupiga. Akikupiga nyoshe nayo. Lakini hajakupiga, hiyo ni kifaa chako cha mwisho mkongoni. Hii inakusaidia hata ukiwa mzee asilete vyoko vyoko. Maana laana ni mdomo, na mdomo ulimi hauzeekiki. Hii inakufanya uendelee kuwa mtu mwenye nguvu kwenye maisha yake yote. Vifaa vitano. Ya kwanza ni
Maonyo.
Muombe mwanao. Ya pili, mfundishe mwanao neno la Mungu, ajue neno la Mungu, kipi Mungu anakubali, kipi Mungu anakataa. Ya tatu, Maonyo, muonye kuhusu athari zitakazotokana na hiyo jambo.
Maonyo.
Amen.
Amen.
Na la nne, fimbo. Mchape mwanao utamuokoa na mauti. La tano, na hii ni ya mwisho, usilichomoe haraka. Uwe na subira kama Mungu anavyotuvumilia sisi mpaka tubadilike. Amen.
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 Kuna mengi unatarajia kutoka kwa mwanao, kwa hiyo usiwahi kumlaani, kwa hiyo usiwe na hasira ya haraka. Lakini mtoto lazima afahamu kwamba mzazi anazo nini? Bakora tano. Watoto hamjambo? Bakora tano. Watoto hamjambo? Bwana Yesu asifiwe. Mzazi ana bakora tano kwa ajili yako. Bakora ngapi? Ya kwanza ni maana yake mlikuwa mnapiga kelele na mwalimu wenu wote. Ukiwafundisha lazima uwaambie sikiliza. Ya kwanza sikiliza, ya pili alafu anasikiliza. Kwa hiyo mzazi ana mambo matano, hajapozeeka usiende pupa atakumaliza. Amen.
Amen.
Kwa hiyo mlee mtoto wako. Mtoto sio wa kuachiwa tu. Nasema mwana aliyeachiliwa huaibisha mamaye. Kwa hiyo ukimwacha tu mwanao holela atakuaibisha. Atakuwa na vituko vya kukuaibisha. Kuna mtoto kashika ile sketi mama yake, anazunguka nao katikati ya watu mpaka anakufunua. Sema wewe mtoto unanifunua. Wewe mtoto unanifunua. Wewe mtoto unanifunua, unajichekesha tu. Chukua hatua. Ili kila kitu kiwe na mipaka. Ili sauti yako iwe na nguvu kwenye masikio ya mtoto. Huwezi kuwa mzazi ambaye maneno yako ni madhaifu, legelege kwenye masikio ya mwanao. Lazima mtoto pia ajue kwamba unazo bakora tano. Kila moja kama haimtoshi, nyingine inaweza kufuata. Lakini kwenye Isaya sura ya kwanza mstari wa 2 inasema hivi: nimewalisha watoto na kuwalea nao wameniacha. Nimewalisha watoto na kuwalea nao wameniacha. Neno kulea ni kumfundisha mtoto kwenye njia za maadili ili ajue kwamba hii ndiyo, hii hapana. Kuna familia zingine hazijui neno hapana, mtoto yupo kama alivyo. Mimi nikikutembelea na mtoto wako umemwacha holela tu. Mtoto anakupanda, nifundisha mtoto anakupanda. Yeye anafika hivi mtoto huyo anakusemea alafu anakupanda mguu, magoti, anakanyaga bega, anakanyaga kitu. Mtoto anampanda mgeni hivyo. Kama ni mimi mchungaji hivi namfinya kidogo. Alafu namwambia shh. Uwe na adabu maana kufundishwa.
Anatulia. Maana unakuta mtoto unaingia na kukanyaga na mguu anakupanda na hakuna mwisho, hakuna mpaka wa adabu. Huyu hakufundishwa. Lakini mwingine ana usalama anafika anasalimia, anaambiwa salimia mwingine, anafundisha tangu mtoto anasalimia. Salimia mtu huyu, salimia mtu huyu. Anasema anakaa ametulia, anacheza kwa ustaarabu. Akija hata kuuliza kitu naona mchezo wake ni aina ya mtoto. Lakini kuna ile aina ya dhambi na tena kazi ndani yake. Mtoto anamwambia mwenzake turuke kama nyani kwenye vitu, wanao kwenye vitu. Wewe naye ugenini sasa turuke kama nyani, kiti cha nani? Kwa manyani waruke kwako. Sio kwa mwenzako. Kwa hiyo mtoto mwambie mchezo huo hapana. Sisi wanadamu tunaona tumeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha. Uumbaji wetu tofauti na nyani. Sisi ni zaidi ya nyani, usicheze kama nyani. Umesikia mwanangu? Anajua, unamwonyesha neno la Mungu. Huko ukiombea hizo tabia. Mtoto binadamu asitamani tabia za wanyama ziwe tabia zake. Kwa Biblia inasema mlee mtoto wako na umlishe. Nataka nisaidie hapa hata walimu wa kidunia. Kulea sio chakula. Chakula ni kulisha. Isaya 1:2, nimewalisha wanangu na kuwalea. Kulisha kuwapa chakula. Lakini kulea ni kumwambia hiyo hapana mwanangu. Hiyo ndiyo mwanangu. Hiyo sio. Hiyo ndiyo. Hajue lililo baya isiyotakiwa kutendwa na lililo zuri linalotakiwa kutendwa. Zuri apongezwe. Halafu uwe mtu mwenye kutoa tunu kwa ajili ya jambo jema ambalo mtoto ametenda. Sio kama nielewa.
Amen.
Acha kama wote ni wanangu, kama wote ni wanangu basi nanunulia zawadi sawa. Zawadi zinaenda kulingana na tabia. Unaponunulia watoto zawadi kulingana na tabia zao, unakuza tabia mbovu nao ziwe nzuri. Biblia inasema Yakobo akamshonea Yusufu kanzu, kwa sababu Yusufu alimletea baba yao habari mbaya za ndugu zake. Utasema itafanya mtu wengine wamchukie. Sawa, Yusufu alimchukia, lakini chuki za waovu inakusukuma kwenye baraka. Kwa usiogope chuki za waovu. Kweli ukifanya vizuri watakuchukia wale waovu, maana yake lengo lao ni wakufanye uwe kama wao. Lakini endelea kufanya mema na mpe mtoto baraka zake kwa sababu amezistahili, ndio mshahara wake, bila kuogopa wale wengine. Waovu wasilazimishe baraka, mpe mtoto baraka, kiatu chake kiwe kizuri kuliko wengine. Sio kama unanielewa? Amen. Kwa mfano mimi ni mhubiri na baraka zangu nyingi zinatokana na mambo ya Mungu. Sio kama unanielewa? Sio kama unanipata?
Amen.
Sio kama unanipata?
Amen.
Na mke wangu yuko pale. Maana yake siku Mungu akitokea amenichukua, Yesu akichelewa kurudi, yani urithi wangu wote napewa yule ambaye amekubali kuwa mchungaji. Sio unanielewa? Kwa sababu nilipata kwa Bwana, siwezi kumpa mtu ambaye anachukua kwa Bwana anaenda nao nje gizani. Anapewa yule ambaye amemcha Bwana. Ili ajue kwamba alifanya jambo jema kuliko wenzake. Sio wagawane kwa sababu nilikuzaa. Kama tunikugawie kwa sababu nilikuzaa, ugawie ile ambayo nilipata nje ya Mungu. Mgawane wote, lakini ile nilipata kwa Bwana apewa Bwana. Ili wajue tofauti kati ya wa Mungu na wasio wa Mungu. Biblia inasema wapate kupambanua kati ya yaliyo matakatifu na yale yaliyo ya kawaida. Kwa hiyo hata urithi usigawe sawa, yaani kwa sababu ni watoto, kulingana na tabia zao. Na bahati nzuri hata sheria inasema una mamlaka ya kugawa urithi wako unavyotaka. Na kama kuna mwingine unataka apate, pia unaweza kusema huyu asipate. Kwa hiyo tabia hizi za kuweka tofauti inafanya mtoto kupambanua nini kizuri, nini kibaya. Amen.
Amen.
Kwa hiyo watoto hata kama tuwazaa peke yao, tumewazaa wote, lakini hawafanani. Tabia zao pia hazifanani. Walipwe kadri ya tabia zao. Labda ni mabinti wanaolewa, huyu ametuheshimu sana, basi huyu tampa kama TV, tampa friji, tampa kitanda, tampa sofa, tampa vitu vizuri. Mwingine anaolewa, tunaleta gunia moja mkaa, inatosha.
Amen.
Wanasema si huyu naye ni mwanao, sema ni mwanangu, lakini malipo yake gunia moja mkaa. Kama kuna mwingine anapambana, anasema nilalie kwa yule aliyepata vitu vizuri, tabia zangu ziwe kama zile. Tunajenga wenyewe, mlee mtoto katika njia impasayo, na hata atakapokuwa wazee. Kwa hiyo tabia tunayorithisha mtoto wetu ni yale ambayo tulijengewa sisi. Hata wanaosema wazee wa ovyo walijengewa tabia yao ya ovyo. Wazee wazuri hao tunaosema wazee wazuri walijengewa tabia nzuri. Kwa hiyo kulea na kulisha ni vitu viwili tofauti. Kulisha ni kumpa chakula, lakini kulea ni kumwambia hii sio, hii ndio, hii hapana, hii sawa. Amen. Amen, mtu wa Mungu.
Amen.
Kwa hiyo mambo hayo nimeyafundisha vizuri sana sana. Na watu wakipita kwenye mafundisho haya Ndipo wanapokuwa watu wazuri. Haleluya. Kwa ajili ya familia zetu za siku za baadaye. Leo ukiangalia malezi yetu leo, mama zetu hawa, bibi zetu hawa. Bibi zetu hawa wengine hawajui hata 4 jumlisha 4. Lakini wamelea watu wenye maadili na wamesomesha watoto wao wazuri na wamefika kwenye elimu ya kutosha na wasikivu na wana adabu. Unaweza kuta bibi kama huyu akisema wanangu wote na wahitaji hapa tarehe 10, unashangaa wote hata moja afanye kweli. Unali wakubwa wazee wazee. Lakini waambie watoto wako hata kama akikaa pale waambie nenda kaniletee kale kakopo, bado anacheza. Ukamwambia baba si nimesikia jamani nitaenda. Unamuita mwanangu alikuwa sasa anasema na umemsomesha, anasema bado ngoja baba kuna jambo fulani niweke sawa. Yaani mpaka aweke sawa. Nini ndio elimu mambo leo. Elimu ya ajabu kabisa. Elimu ya kuibia na mtihani na mambo ya ajabu. Ya ajabu sana. Wanasema usichape mtoto, Mungu anasema mchape. Mimi nasema kanisani huko nahubiri kuchapa.
Amen.
Sio kama tunaelewana? Kuchapa. Na unajua tunapohubiri hivi tuna watu wa kila namna. Habari hii iende. Mchungaji yule pale anahubiri kuchapa. Sisi tulikuwa tunachapwa na yote tu, akuta barabarani umevaa nguo ya shule bado unacheza cheza pale. Kiboko. Na huko anakuja nyuma, unamuona wewe unaendelea kukimbia. Mtu mwenyewe umjui, lakini viboko ulivyo vila na bado anafuatilia nyuma. Anakusindikiza baba watu mpaka unafika shule sema nikute tena siku nyingine njiani. Sasa mtu mwenyewe ulimkuta kwa ghafla, hujui anatokea upande gani. Ufanye uni tena njiani maana hujui anatokea maeneo gani. Na ukifanya hivyo ndio kesho daktari hospitalini anatutibu, ndio kesho kiongozi wetu wa serikali anatuongoza, ndio kesho mchungaji wetu anatuhubiri na mambo mengine yaliyo mazuri. Tulikuwa kwa sababu tulilelewa na yoyote na maadili ya kulea ilikuwa ya aina moja. Leo wamekuja hawa wasomi mambo leo, wakikaa pale bungeni watunga madudu yao tu. Usichape, haturuhusu kuchapa. Watoto wakichapa wanakufa. Sisi tuliruhusiwa tuchape hatukufa, nyinyi ndio mfe leo. Laana ya makosa. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo tulee watoto katika njia iwapasayo ambao wataacha. Amen. Na ndio maana utata leo mtu akiokoka, maadili yake kanisani ni shule, sema lakini huyu pendo si ameokoka. Maadili yake ya ajabu sana. Ukichukua mtu mwenye tabia nzuri wa huko nje, akiingia kanisani, mara moja unaweza kuhisi kwamba ana Roho Mtakatifu kwa sababu ya maadili. Lakini chukua mtu vijana wa leo akiokoka na amejazwa Roho Mtakatifu, tabia yake kwanza nayo ni ajabu. Mpaka unasema sasa huyu ameokoka ndio tabia yake iko hivi. Ambao maadili ya wale ambao uko nje tu peke yako inamzidi. Mambo ya ajabu sana. Nakuta hata wachungaji wengine wamelelewa vibaya na neema imekuja imewapata. Ukikuta mnyoo wake, mnyoo wa mchungaji, mnyoo alivyonyoa. Sema huyu baba neema isingekuwepo, huyu baba angeua watu wote. Nyie mjawaonaga? Mchungaji amenyoa nywele zote alafu ameacha mzuzu hapa. Kiduku cha hapa. Alafu kiduku chenyewe haijakaa tu hapo. Yaani ni ndefu alafu imetengenezewa chongo. Yaani ni kiduku alafu imekaa kama inarudi nyuma hivi. Unakaa usema huyu baba ni mchungaji, sema yes, neema imenitoa mbali. Kama ndio hapa neema ishampunguza, kabla hajapunguza alikuwaje? Lakini malezi, kuna mambo ya kuyasikia vizuri. Kwa hiyo tulee mtoto. Kwa hiyo mzazi anawajibika kulea mtoto. Amen. Shule, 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 shule ya msingi, shule ya sekondari. Elimu kama elimu inachukua nafasi kubwa kwa watoto. Ndiye nao lea mtoto kwa sehemu kubwa, kwa sababu muda mwingi anakuwa na mwalimu shuleni. Amen. Kwa hiyo mwalimu anakaa naye muda mwingi. Mazingira mengine yanayokaa na mtoto muda mrefu ni mazingira anayochezea. Akishatoka shule, nafasi ya kucheza na wenzake inachukua pia nafasi kubwa. Mtu mwingine ambaye anampata pale tena mzazi. Alafu kanisa inampata kidogo siku za ibada. Sio tunaelewana vizuri. Kwa hiyo hizi mazingira mawili hapa, mazingira ya majirani, watoto wenzake na mazingira ya shule, isipokuwa ya nzuri, inaweza karibu tabia ya mtoto. Kwa hiyo Biblia imesema mfuatilie sana mambo ya mtoto kwa bidii. Kwa sababu hata adui naye anamfuatilia kwa bidii. Si yule akasema mfuatilie Yesu kwa bidii. Kwa hiyo fuatilia habari za mwanao kwa bidii. Polisi mmoja alisemaga kule, si jambo Yesu itatendeka nini? Mama anakuja, mtoto ana umri wa miaka 8. Amelawitiwa. Mama anakuja kujua mama mtu, binti. Anajua baada ya siku 10 na Sio siku 10 na kitu. Sorry, alijua baada ya siku ngapi? Siku kama 8. Unajua mnaye tayari mtoto anaharibika. Anaharibika. Polisi walichukia wakasema, wakamfukuza, anasema hata kesi yenyewe tumeachana nayo. Yaani mama huwezi kujua mtoto wako ana hali gani. Wakati mwingine mtoto wako muogeshe kwa ghafla. Anaoga, siku nyingine aingia naye muogeshe wewe. Hawa miaka 10 hao, ogesha. Ujue kinachoendelea. Wengine ni wamama kama ninyi. Msiwape kujiamini kupita kawaida. Anafundisha mtoto jinsi ya kujikinga na nguo za hedhi. Mtoto mwenyewe yuko darasa la kwanza. Walimu, walimu, walimu mtaenda motoni. Walimu muongezee na mwingine kiroho. Kikwete alisema za kuambiwa changanya na za kwako. Subiri ni muda, kila jambo lina wakati. Mtoto wa miaka 5 anaambiwa mambo ya pedi wapi na wapi. Nyinyi mna haraka gani ambao wengine wako nayo? Si shuleni huko ndio wanafundisha mpaka ushoga huko shuleni. Tunawaamini kwa sehemu, waaminini hao watu kwa sehemu. Lakini uko karibu na mwanao. Una binti. Ha? Fuatilia kwa ukaribu kabla wauaji hawajamuua. Sawa mtu wa Mungu. Amen. Amen. Anisome andiko letu la mwisho kwa sasa, maana nimeshawafundisha mengi, nilikuwa najaribu kukumbushia machache. Katika Marko sura ya 10 mstari wa 13 hadi 16. Na hii ndio andiko letu tutakalotuongoza kwenye kubariki watoto. Marko 10:13 hadi 16. Basi wakamletea watoto wadogo ili aguse, wanafunzi wake wakawakemea. Ila Yesu alipoona alichukizwa sana, akawaambia, waacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie, kwa maana watoto kama hawa ufalme wa Mungu ni wao. Amina, amina nawaambieni, yeyote atakaye asiyokubali ufalme wa Mungu kama watoto wadogo hata uingia kabisa. Akawakumbatia, akaweka mikono yake juu yao, akawabariki. Kitendo ambacho Yesu alifanya, akawaambia wanafunzi, akasema waondoeni. Yesu akasema, walete watoto kwangu. Watoto wadogo wakifukuzwa kwa Yesu, huko nje hakufai. Lazima waache waje kwa Yesu, tusiwafukuze watoto kwa Yesu, tuwalete kwa Yesu. Na Yesu alipowakumbatia, maana yake madhabahu ya Mungu inawakumbatia, inawafunika, inawatunza, inawalinda, inawahifadhi, inawawekea kinga. Akaweka mikono juu yake, akawabariki. Watoto hawabatizwi, wanabarikiwa. Ubatizo ni tendo jingine, inakuja kwa kuamini. Haaminie na kubatizwa. Mtoto ni uweze kumbatiza mtoto. So mtoto ni mtu ambaye ameachiliwa fedha, anaingia mbinguni bila mambo mengine. Lakini ubatizo ni ya wakubwa, lakini watoto wanabarikiwa. Sio tunaelewana vizuri? Amen. Amen.
Amen.
Watoto wanafanya nini? Kwa hiyo msinyuti nyuti humu kanisani kwa mtoto wako alibatizwa. Mtoto habatizwi. Mtoto anabarikiwa. Yesu akawabariki. Nisema hapa kanisani, ukuta sehemu Yesu watoto walibatizwa. Njoo nikupe. Nilitoa ahadi kubwa hapa lakini hakuna aliyekuja kuchukua. Hakuna. Nikasema nini ukasaidia akusaidie mhubiri yeyote, mchungaji yote au padre yeyote akusaidie kama watoto wanabatizwa, wanabatizwa. Wabatizwa wanabarikiwa. Akaweka mikono yake akawabariki. Hatuwezi kufanya kitu kinyume cha neno. Neno ni mwongozo wetu wa kufanya mambo ya kiroho kisichoshindwa. Akawaleta, akawakumbatia, akawabariki. Neno kukumbatia ni kuwapokea na kuwabarikia. Amen.
Amen.
Amen. Amen. Hii ni maana kwamba walipelekwa wakiwa watoto wakabarikiwa. Lakini kama mtoto alikuwa anakuwa na hajabarikiwa na hajafikia pia umri wa kubatizwa, anaruhusiwa kubarikiwa pia huyo mtoto. Amen. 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 Kwa hiyo Biblia inasema ole wake akoseshaye wadogo hawa. Kwa hiyo usimkoseshe mwanao. Kwa hiyo katika mwongozo tuliowapa kwenye mikono yenu tumewapa kiapo kifupi, amen, ya mzazi kuhusu mwanae, kwamba wajibu wa kumlea mtoto ni yako na ya kanisa pia. Kumuogesha mapema, kumuongoza nyumbani, kumwelekeza kanisani ni jambo lako wewe. Na anapoingia hapa hapo kanisa limeandaa pia utaratibu mwingine wa kumuelekeza. Kwa hiyo unawajibika na maandalizi ya kumuogesha, kumvalisha na kumleta.
Na hapa mengine inafuata. Biblia inatuambia Ana bin Ana alimuogesha Samueli, alimnunulia Samueli nguo. Amen. Na mambo ya kiroho alienda kupata wapi? Kwa Eli. Amen. Huko ukiangalia kadi ya clinic ya mwanae, mtoto yule, Biblia inasema Yohana akaendelea kukua na kuongezeka nguvu rohoni hadi siku ya kutokea kwake kwa Israeli. Mtoto aendelea, pima kiwango chake cha kuongezeka nguvu rohoni, inaongezeka. Kuhusu Yesu Biblia inasema akazidi kuongezeka katika kimo na hekima, akipendeza Mungu na wanadamu. Maana Yesu alikuwa amejifunza moja, alikuwa anaangalia afya ya kukua, chakula, anakula vizuri, kwa hiyo kimo inaongezeka. Lakini hekima, elimu alikuwa anaenda nayo vizuri. Siku moja nikuta mkutano mmoja, mhubiri anasema Yesu hakwenda shule. Nikasema huyu ndio akapotea kweli. Kwenda vizuri katika hekima, elimu. Lakini akipendeza watu, shughuli za kijamii. Mwambie mtoto pale kuna msiba, twende. Kwa mtoto anajifunza kushirikiana na jamii. Sio akiona watu wengi anaogopa, anajitenga. Akipendeza watu, shughuli ya kijamii. Lazima watoto washiriki shughuli za kijamii. Wajifunze kushirikiana na watu. Akipendeza watu, shughuli za kijamii na Mungu kiroho. Kwa hiyo kumpendeza Mungu ni kiroho, watu shughuli za kijamii kama msiba, harusi. Haupaswi kwa mfano Muislamu na Muislamu wanaoana, Mkristo anapaswa kwenda na kupiga ubwabwa. Sio, wanielewa? Mlokole na Muislamu wanaoana, usiende. Kuna uhalifu na uasi. Hakuna patano kati ya giza na nuru. Sio kama nielewa kitu ninachokisema. Sio kama nielewa. Mvuta bangi na mvuta bangi wanaoana, unaruhusiwa kwenda na kula. Ndio Biblia inachosema, sema si kama walivyo na nao ni watu, tuwapo shirika ili tuje nao karibu na tuwabadilishe. Lakini yule aliyetoka imani, yule ameasi. Sio kama tunaelewana. Kwa hiyo usiache kama umealikwa sherehe ya Kiislamu, nenda, unaruhusiwa. Wasaidie kuchambua ubwabwa, kula. Ile inapokuja kwamba wamemnyofua moja huku, hiyo hapana, hiyo ni hatari. Hao wa kwetu wamenyofua huku. Sema hii giza na nuru zichangamana. Sio kama tunapatana vizuri. Kwa sababu Biblia inasema shughuli ya kijamii kuna namna ambazo zimepangwa vizuri ambao ukishiriki hazina matatizo yake. Kuna namna ambao ukizishiriki ni kuna matatizo yake. Kwa tunashiriki shughuli za kijamii. Yesu aliyashiriki. Na Yesu alienda kwenye harusi ya Kana ya Galilaya, ilikuwa ni shughuli za kijamii. Sio ndugu yake aliyekuwa naoa pale. Amen.
Amen.
Kwa hiyo kadi ya kliniki ya mtoto ifuatwe vizuri kama ambavyo kadi ya kliniki ya mtoto ya kimwili inavyofuatwa vizuri. Kadi ya kliniki ya kiroho ili iongezeke kiroho. Kwa hiyo mstari wetu imesema akawakumbatia, akawapata, akawakumbatia, akawabarikia. Kwa hiyo sisi tunaenda kubariki watoto wetu. Amen. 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 Na kila mtoto ambaye tunaenda kumbariki ni ahadi ya mzazi. Mama, mpe hoteli yake. Amen. Mpe nyonyo. Mpe nyonyo. Mpe nyonyo. Mpe nyonyo. Mpe nyonyo. Usikatae kumpa mtoto nyonyo. Unapokuwa binti, sijui kama unanielewa. Unapokuwa binti.